E bwana, kwenye 18 za Mangia na Mgosi, lengo ni moja tu hapa, tunataka kufahamu ni nani ambaye ana pointi za msingi zaidi kuelekea kwenye usajili wa Zimbwe Junior. Huyu katoka Simba, tunasikia anataka kuelekea Yanga. E bwana Mangia, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
E bwana, jamaa yangu hapa pembeni yako hapa amekupora mwanangu. Mohamed Hussein ndio hivyo kashaondoka tayari.
Sababu wao nasoma mara ya kwanza kupora Simba. Walimchukua Mkude kacheza Simba miaka 13. Kasikia na Yanga, matokeo yake sasa hivi wanamwacha. Wakamchukua Chama, wakamchukua Baleke. Chama kacheza Simba miaka 7 mfululizo akiwa Simba. Katoka pale Namo akaja Simba. Sasa walimchukua, sasa wanamwacha. Wakamchukua Baleke.
Chama wanamwacha Yanga?
Wewe akaenda Azam, unaona habari za ndani. Akaenda Azam. Wakamchukua Baleke. Wanachana naye. Wakamchukua Augustine Okrah. Wanefeli. Wakamchukua Mwenda. Ndio huyo. Sasa wanamchukua Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kacheza Simba miaka 12. Ili kwenye mpira hata ukija kuacha Simba kumbukumbu usione Samani Matola kacheza Simba karibu miaka kama 14. Sasa hivi ni kocha msaidizi ana heshima. Musa Sani Mgosi kacheza Simba kastafu, kapata timu ya vijana, sasa hivi yuko Simba Queen. Simba anaheshimika. Akaja nani? Niko Nagawa. Simba manufaa makubwa sana, anaheshimika. Sasa hivi ni meneja timu ya vijana. Maana yake ukitoka sifa zako inapotea. Ile miaka 12 ya Simba unaenda kwanza upya.
Lakini tukiangalia upande wa Chama ameendelea kufanya vizuri. Nadhani nimekutana naye kwenye mechi, amefanya vizuri, lakini pia mechi ambazo amecheza Chama imefunga magoli takriban kama matano kama sikosei kwenye mechi ambazo amecheza akiwa Yanga. Sasa wewe unasemaje kwamba amefeli wakati tunaona kabisa Chama anaendelea kung'ana, anaendelea kutakata vizuri kabisa?
Ule umaarufu wa Mwamba Lusaka upo tena? Haupo.
Hilo si jina tu la kupewa kaka kutoka Simba.
Yaani mpo sehemu moja. Nazungumza umaarufu. Yaani umaarufu ulibakie. Hata mbele kuacha. Emmanuel Okusore Okwi. Kacheza Simba, kacheza Yanga, akarudi Simba. Sasa hivi akirudi Simba, Simba wakae na vikao vya ndani sababu ni mwenzao. Hakika ushatoka sio mwenzao ujue.
Kwa hiyo hebu twende kwa Zimbwe hapo. Unamaanisha kwamba Zimbwe kwenda Yanga amefeli?
Nilikwambia hivi, ile heshima kumwamini zaidi ni ngumu.
Bwana, umemsikia rafiki yako alichokiongea huko?
Nimemsikia. Nimemsikia amejaribu kuhesabia baadhi ya wachezaji. Kuna maeneo mimi ambayo kwa anazungumzia mimi naweza nikamsupport vizuri. Unajua brother, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mashabiki wa mpira, kuna watu wanaofuatilia mpira. Hivyo vitu vilivyo viko tofauti. Tanzania kuna vilabu hivi vikubwa viwili, Simba na Yanga.
Azam unaitoa?
Tanzania kama tunavyosema Uislamu na Ukristo, ukinitajia Ansari Sunni mimi nitakuwa sikuelewi. Unaona, kuna vilabu vikubwa viwili. Lakini katika hivi vilabu vikubwa viwili kuna klabu cha mpira kinachotafuta pesa, kuna klabu cha mpira kinachotafuta furaha. Yaani hicho kimepata hasara, kimepata nini, kimepata yaani shida yao ni furaha tu, ndio klabu yetu sisi. Umeona vile? Hao wenzetu, mimi siku zote katika clip zangu ukiziangalia, mimi naopenda kuongea ukweli kwa sababu wenzetu wana vitu wanavitengeneza mpaka wanafika katika ile ngazi iliyokuwepo. Sisi tutakuja kufika, lakini tuna miaka takribani 5 mbele kama wao mpaka wa drop wao. Umeona eh? Alafu mashabiki wao hawana taharuki sana. Umeona eh? Wa Simba hawana taharuki sana kama kumbuka Ishwa Morrison alivyokuwa. Alafu sasa sio tumemsajili Mohamed Hussein sio kwa mahitaji. Tumemsajili Mohamed Hussein ni kwa sababu ya kulipiza kisasi cha jina.
Hii imekaaje? Hii imekaaje kwamba yani mmemsajili?
Wao walimchukua Mohamed Hussein Machinga. Wao walimchukua Mohamed Hussein Machinga na sisi tunalipiza tutachukua Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani hicho tu ndo unaona ni furaha tu, yani sisi tunachotafuta. Hatutafuti mpira wala tutafuti nini. Kwa sababu na yule ndo ata drop. Kwa sababu timu yetu sisi tunajua matokeo yetu tunavyopata, tunajua mizunguko yetu nje ya uwanja, kwa sababu hata wao wanapolalamika swala la Mangungu, Mangungu kuna kitu kidogo tu, sio mhangaikaji wa hivyo vitu kama tunavyohangaika sisi.
Umesema kwamba ana drop, maana yake Mohamed Hussein ndo ana drop au naye ambaye ana drop?
Nimekwambia kuna timu kazi yake ni kutafuta pesa, kuna timu kazi yake kutafuta furaha. Ile furaha ina mwisho. Umeona vile? Sio
Kati ya Simba na Yanga ipi anatafuta furaha?
Sisi tunatafuta furaha. Sisi tukichukua ubingwa mara 5, mara 35, mara 40, mara 50 ndio tunaishia hivyo kwa furaha yetu tu hiyo. Lakini kuna sehemu sisi tunakwama. Wenzetu wanafeli kwenye ubingwa, lakini kuna mahali wanafanikiwa.
Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani kule kuna kufanikiwa wao ndio wanakopata hela. Sisi huko ndo tunafeli. Ndio maana nakwambia kuna vilabu viwili, kimoja kinatafuta furaha, kimoja kinatafuta pesa. Wao mechi 8 za shirikisho mpaka wanakuja kucheza fainali wamechukua shilingi ngapi? Haya, hebu toa hela ya ubingwa tuliochukua sisi msimu huu ni shilingi ngapi? Unabakiwa na shilingi ngapi wao? Umeona vizuri? Yaani sisi wao tumeshangilia ubingwa, alafu angalia ubingwa wetu sisi hata kwa mkopo sisi tunachukua. Sisi tunadai TFF mechi ngapi? Bingwa ngapi? Mara tatu. Umeona? Wewe msimu wa kwanza tupo hiyo hela. Msimu wa pili tupo hiyo hela. Msimu wa tatu tupo hiyo hela bwana. Hebu
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wenyewe mnainua kwapa lakini kibunda hakisomi.
hapa babu, ukitaka hata unaliinua kwa mipango. Hebu kwa rahisi tu kuliinua. Kwa sababu ndio maana sisi tunatafuta furaha. Yaani wewe unachukua, hebu kwa bingwa gani wa dunia hii? Msimu wa kwanza unachukua hela, upewi. Unachukua kombe upewi hela. Msimu wa pili unachukua kombe upewi hela. Msimu wa tatu unachukua kombe upewi hela. Umeona?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mpaka sasa hivi Yanga mnaidai shirikisho?
Hatuidai bwana, kuna mazongazonge bwana, mipango tumepatana. Sisi tumepatana. Bwana, sisi tunataka tuinue kwapa. Hiyo mipango ya hela hii mtamaliza wenyewe. Ndio maana jamaa hata alipotuambia tu tukafanya hesabu, sio watu waliishia getini alafu akalamita, umeona?
Bwana kumbe janja janja ziko kote, si upande mwingine tu.
Sasa mimi hatuna mpira. Azam yule pale alichukua ubingwa. Mimi nataka nikwambie ukweli, alichukua ubingwa, alijaribu kutumia mifumo kama ya kwetu. Akajikuta kabaki na 50,000. Akaona bwana tuchezeni mpira tu. Umeona vile? Alichukua ubingwa Azam, unakumbuka? Au ulikuwa upo au muda mdogo wewe? Akaambiwa bwana unataka kuchukua ubingwa, seti kuna kina Kayoko wapate vocha, ndege wapate vocha, nini? Akaja akafanya mahesabu yale anatumia, kabakiwa na 50,000.
Kwa maana yake ni kwamba unachojaribu kuzungumzia ni kwamba ili uchukue ubingwa lazima kuna kanamna.
Ili uchukue ubingwa nchi hii. Babu, sio mimi nakwambia hivi, hebu nisikize, kuna michezo halali, mimi nikikutajia mingine naweza nikakamatwa sasa hivi. Kuna michezo halali, kuna michezo haramu. Umeona vile? Kuna michezo halali.
Tuibie siri kidogo hata mmoja tu.
Nje ya mic, labda nje ya mic nitakupa, lakini wewe kuna michezo halali kwa yani hiyo kwamba ili ushinde lazima ufanye mambo. Ili ushinde lazima ufanye mambo.
Kwa hiyo tukiona Simba kapigwa au Simba kashindwa kuchukua kombe, maana yake mkono ameukunja hajaunyosha.
Kwani kuna mashabiki wa Simba kalalamika kwamba timu yake imekosa kombe?
Wapo mbona wanalalamika wengi?
Wapi wakina nani? Hao ni mashabiki hao kweli? Hivi hao ni mashabiki kweli? Sisi sasa hebu sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Unajenga timu, unafika finali, ukiweka bati unafika wapi? Si unaona nyumba? Unajenga nyumba yako hivi, alafu wanakuja wateja wengi. Umeona vizuri? Nyumba unashinda unaanza kuijenga, wanakuja wateja wengi. Ukija ukiweka bati katika ile nyumba yako, watakuja wateja kutoka kiasi gani?
Itabidi upandishe gorofa.
Wapandishe gorofa, si ndio maana yake? Wenzetu wamejenga timu imefika finali. Umeona vizuri?
Lakini kupitia hiyo timu ambayo amesema ameijenga na imefika mpaka finali, tunaona sasa hivi imesambaratika, wachezaji wengi wamepewa thank you, na Zimbwe Junior ambaye alikuwa ni fullback wa kushoto ambaye alikuwa anategemewa sana kwenye Simba Sport Club ndo tayari timu kia kwenu. Huoni msaada wa Zimbwe kwenye Yanga na kile ambacho anakuja ukifanya, licha ya kusema kwamba mmefanya revenge kama ya usajili?
Sasa anakuja kutuongezea furaha. Zimbwe anakuja kutuongezea furaha. Atatufikisha wapi? Mimi niko hapa hapa nakwambia. Hii clip yangu usiifute, miaka nenda nayo, tembea nayo mfukoni. Umeona vile? Zimbwe anakuja kutuongezea furaha. Mimi wallahi nakuapia kwa dini ya Mungu. Tutaishia hapo tunapoishia. Na utabaki na maneno yangu. Yaani hii sio utani, mimi nakwambia kitu kwa sababu alikuwa mtamu kama Chama. Unamjua Chama jinsi alivyo? Tulitegemea nini? Tuli wakati ratiba kalenda ya makundi ni ratiba ya makundi ile inapangwa, sisi tukashangilia. Tukaona kama ndio tumepata pointi 3. Lakini wale hawakutufikisha mahali popote, hata robo tumeshindwa kufika. Chama alikuwa hayupo. Alipokuwa Simba kwani robo imefika? Sisi tunakuja kutuonyesha furaha tu hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kukiri kwamba Simba ni bora zaidi kuliko Yanga, nyewe mnatafuta furaha.
Wana mikakati, wenzetu wana mikakati. Hayo madongo yao watakao kuyachukua tena mengine wakaleta pale, yatakuja kuwafikisha mbali. Alafu sisi tutakuja kushangaa. Kwa nini sisi tumechukua majayanti alafu hamna kitu? Yaani hicho kitu tunajiuliza maswali sisi. Huyu bosi wetu anakosea wapi? Alafu mimi nataka nikwambie kitu, kaa kuelewa. Kuna bosi na tajiri. Umeona vile? Bosi wetu tajiri wao. Hao wenzetu wana tajiri.
Hebu tofauti kati ya boss na tajiri ni nini?
Mohamed Dewji. Umeona vile? Limited hategemei msaada. GSM Group ndani kuna watu. Ona tofauti yake? Yaani watu wale wanatushauri ujinga. Lakini muhindi yule mmoja akisema sijui milioni 827 sijui imefanyaje sijui. Yaani yeye anaongea kwa sababu ya uchambuzi wa kifedha na matumizi ya timu inavyotakiwa kufanyika, lakini bado hakati tamaa. Umeona vile?
Sisi bosi wetu anatufurahisha, hatufikishi pale tunapotaka. Huyo tajiri huyo umeona anawafikisha wenzetu wanapotaka.
Lakini tunaangalia kwamba Engineer Hersi Said amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana kwenye usajili. Tumeona mmekuwa na competition ya kumshindania mchezaji kama nani Bara Kamara Conte, Musa Kamara Conte. Maana yake mmekuja nyie mmewini, maana yake mmemchukua kwamba mmetoa pesa nyingi, dau kubwa, mmemchukua. Sasa kwa nini unasema bosi wenu hatoi pesa ama tajiri wenu hatoi pesa?
Kwani sasa hivi ana issue gani kisiasa yule bwana? Hebu nikumbushe.
Nimebezi kwenye mpira.
Kwanza yani nimekutoa nje kidogo, ana issue gani kisiasa yule engineer?
Hapo sijapata kufahamu, labda utufafanulie kidogo.
Anagombea nini? Anagombea ubunge? Anagombea ubunge sasa hivi? Si ndio unajua hiyo?
Nasikia za chini chini.
Unasikia au hajachukua fomu, kwani kuchukua fomu pia ni chini? Umaarufu utaupatia wapi? Kama sio kutengeneza handset zako huko. Tengeneza watu wakufahamu, kaiongoza ile timu. Atashindwa jimbo. Umeona? Yaani ndio vitu vinavyokuja vya namna hiyo. Yaani mipango tu ya kitauni yani. Umeona vile? Yaani yule bwana anachokifanya sisi tunafurahi, lakini hakina maslahi, hakina manufaa.
Ulitaka maslahi gani labda tofauti nayo, kwa sababu mmechukua ubingwa takriban mara 4 mfululizo, mkimpiga mtani wenu zaidi ya mara 5 mfululizo, unataka mafanikio gani?
Sisi tumfunga hata mara 35, lakini katika renki ya CAF tutabaki kuwa pale pale. Yaani dabi haina ubora. Kwanza nataka nikwambie, dabi yaani usije ukaitafuta Yanga bora kwa sababu ya kumfunga Simba. Unajua iko hivi, nataka nikupe mfano mmoja. Simba kamfunga Al Ahly. Walikuwa na haki ya kushangilia ndani ya mwezi mzima mpaka miezi miwili kwa sababu ni giant team kubwa.
Lakini nyie si mliwaponda. Nyie si mliwaponda.
Namaliza. Leo sisi tunamfunga Simba, tunashangilia ndani ya mwezi mzima. Maana tumemfunga giant.
Aha.
Yaani unajua kuna vitu wewe babu uvifunue. Simba amemfunga Al Ahly. Ulionaje Bella Mixon, unakumbuka ile?
Naipata vizuri.
Watu imeatendi mpaka leo matangazo ya wanachukua wengine wanachomeka mle, umeona? Mwezi mzima Al Ahly mpaka anafukuza kocha, wanajiuliza wako nini unafungwa na Simba. Umeona vile? Sasa leo tukimfunga Simba sisi na sisi tuna haki ya kushangilia mwezi mzima. Giant huyu, kwa sababu katika koni zile za makundi sisi tunaanza hata mechi zetu sisi tunaanzia awali. Umeona vile? Yaani hapo mimi ndo sipopata kabibi hapo, nataka utufikishe zaidi ya hawa mabwana, ndio tunasema kweli ile Yanga bora. Sio umeelewa vizuri?
Bwana Mangia, mzani umeangukia upande wako sana. Unaona kama vile hoja zimekuwa zinakuja kwako, ni kama vile unapata kamtereko fulani hivi. Jamaa huyu mimi nilitarajia kwamba huyu ni mwana Da Young Africans ambaye pengine angeipatia power timu yake na kuimotivate, lakini ameonekana ni mtu ambaye anaelezea timu yake kidogo haijakaa poa. Wewe unaamini katika hilo ambalo anaongea jamaa huyu? Kwa sababu tumeona misimu takriban sasa ni minne mfululizo kama sio mitano, wanaendelea kuchukua kombe mbele yenu, na mnapokutana nao pia wanawapiga zaidi ya mara 5. Wewe una appreciate kwamba kile alichokisema huyu jamani kiko sahihi, kwamba timu yao haiko vizuri, au pengine wewe una mtazamo tofauti?
Usi kazungumza mpira. Iko sahihi football. Kazungumza ukweli. Yanga anatamba ndani. Viwanja vya ugenini Yanga anapotea. Mchezo ni kweli, Simba iko nafasi ya 5. Yanga timu yake iko nafasi ya ngapi?
Sasa kama iko nafasi ya 5 Simba, kwa nini mnapigia kelele viongozi ambao wamewafanya hiyo heshima ya nafasi ya 5?
Point yake unamuelewa point yake? Point yake nje ya uwanja. Kwenye kacha. Mangunga mwezi Hersi. Kindani. Kimataifa Simba iko vizuri. Kikacha ndani ndio Mangunga zidi wapo. Kazi hiyo kwenye kacha.
Kwani mafanikio ni nje au ni ndani? Wewe unataka upate mafanikio yapi?
Yaani point yake hujamuelewa, usijamshe kwenye point yake. Mimi niko na huyu kwa sahihi, kazungumza ukweli. Ndio utamfunga mtani, lakini kule mbali tutambi kule nje. Tamba nje basi.
Na nyinyi ambao mnatamba nje na mnatamba nje, kwa nini bado mnaona kuna changamoto ndani ya uongozi wenu?
Target ya Simba, Simba Sports Club lazima uchukue kikombe cha ndani na nje ufanye vizuri. Ndio maana Simba target yake sema makao hapa tufike msimu waisha hii finali, tufike nusu finali. Matokeo ikatoka finali ni ya ziada. Na makao target kufika finali kombe cha Champions League barani Afrika. Tanga African ni mwiko kuisha makundi. Alivyoisha makajana ndio hapo. Ndio lengo lake. Maana yake hauendi. Maana kishachungulia sitafika nchi ya hadi, huyu atafika mbali. Ndio maana Simba kwa sababu Simba ana rekodi kubwa sana ligi za CAF. Mwaka 74 kafika quarter final, kamtoa Al Ahly kubwa Misri. Sasa hivi haipo kwenye kaina mpira. Na mechi kwa vurugu kubwa sana. Mwalimu ambaye sasa Mwenyezi Mungu amrehemu.
Badeni kakosa penalti. Tena mbweni mambo kibao pilika pilika. Watu kapasuliwa. Seni Ali kapiga penalti kakosa, walikosa na wachezaji wawili tu. Simba kapata penalti mbili. Wao baka kapata penalti tatu, wakaenda nusu finali, wakaenda finali. Kwa Simba kimtoa ule alima kubwa Misri, Simba inaingia finali. Kwa Simba ana historia kubwa sana michuano ya CAF. Ndio maana Mungu mkono huko sahihi. Simba ana historia kubwa. Simba 2003 kamzua bingwa Zamalek papa Cairo Misri, uwanja Alexander. Goli Alex Masawe.
Amedai rafiki yako kwamba usajili wa Zimbwe Junior hauna manufaa makubwa sana kwa Yanga tofauti na kuongeza tu furaha. Wewe unaamini katika hilo kwamba amechukuliwa kwa ajili ya kuweka tu motivate kama furaha kwa klabu ya Yanga?
Ni kweli. Simba kutoa mfano Chama.
Lakini sasa alikuwa anapiga mpira mwingi hapo Simba.
Yaani tofautisha kakaa miaka 13. Maana yake anakustafu. Heshima tena hakuna tena. Kisheria hadi usafiri pale pale. Ukistaafu kwa heshima kubwa sana. Watu wanakuwa yule bana fulani bana, fulani bana. Sasa leo hii
Lakini kwa umri wa Zimbwe Junior na kiwango chonacho hastahili kustaafu sasa hivi, bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupata changamoto kubwa zaidi.
Ndio maana kwamba hivi kama ikibakia Simba kwa miaka mingi Simba wanataka kumpa. Ndio maana kustafu anaitwa mwingine. Na kutoa mfano Kapombe. Ushamsa Yanga na Musa Kapombe. Kapombe mpe timu asimame mazoezi. Anasimama vizuri sana. Ana space kubwa sana kuliko Ahmed Hussein Shomari Kapombe. Huenda Mungu akimjalia akacha mpira aje kwa kocha viungo, kocha fitness. Taaluma hiyo Kapombe anayo. Sisi tunaona akopo timu kocha makipa kashika Kadena na Matola. Mazoezi ya viungo Barcelona yani. Si Shomari Kapombe. Simba kucheza Johnny Galaxy kabla ya Benchika. Tunacheza na Aseki moja moja hapa. Timu kasimamia nani? Shomari Kapombe na Kadena na Matola. Moja moja hapa ndio kumpata Benchika. Kamba huyu ni pasi ya mazoezi. Anafaa msomesheni. Ndio anasomeshwa sasa Shomari Kapombe. Kushangaa ile kwa kocha mkubwa sana wa fitness na anaweza.
Kwa hiyo matamanio yako ni kuona kwamba pengine Zimbwe angekaa ndani ya Simba Sport Club mpaka anakuja kustaafu?
Mimi niko ushauri sababu nakutoa mfano Yanga sio msajili Dube kwa Mwembe akaidiwa mshahara milioni 25, kuna safari ya Dubai goli tani kaenda gari hakuna, aria ni modeli hajapewa. Sasa hiyo analumbana sasa hizi. Baleke kwa Mbwembwe Chama anadai milioni 150, Mkule la usajili amaliziwa kwa maana yake ukitaka jumba la sanaa yeye ndio upande wa pili kwa mtani wangu.
Bwana, Nyie ni jumba la sanaa kubaliana ile kaka.
Sanaa. Unajua mimi nataka nikupe mfano mmoja. Ukienda mahakamani pale, hakimu akikusomea shtaka la wizi wa kuku wakati ukiwa umeiba kweli, ukikataa ule moyo wako unakwambia hujaiba. Unaona vile? Najua wewe ulitegemea kwamba huyu bwana mimi ningelumbana naye katika kuonyesha mimi nina maendeleo zaidi kuliko yeye. Lakini mimi naangalia mapungufu niliyokuwa nayo. Nini kinachofanyika, nini, yaani kuna vitu vingine havina hata maana. Unajua mke wako umekaa naye miaka 13. Mimi nikimuoa siwezi yani nikimuita mke mpya, basi mimi nikisema nimepata mke mpya, yani kule mtaani tu watu wanasema mshikaji pale hamna kitu. Unajua Mohamed Hussein wangemuoa.